Mambo vipi wapenzi watazamaji? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tangia asubuhi hata kana kwamba nimekuwa nikiwa update yale ambayo yamekuwa yakijiri hapa nchini, nimekuwa nikipitia katiba because I have to read so that I can speak the truth. Nimekuwa nikisoma katiba. And let me tell you, the politicians knew very well a time will come when Kenyans will gang up against them. Kwa hivyo wakaweza kuunda katiba ambayo inawafavor, angalau inawapea uhuru fulani. Wakenya wamekuwa wakihitaji kwamba the parliament be dissolved so that tuingie kwenye uchaguzi. Let me tell you, Maina, dissolving a parliament is not 1 plus 1. It needs a process. Sio kama vile kudissolve cabinet secretaries. And now it is officially that Raila Odinga na William Ruto wameweza kuungana pamoja. Wakati wowote kuanzia sasa hivi watatangaza serikali ya handshake ambayo sasa hivi inaitwa National Unity Government. Wamebadilisha tu jina dialogue. Just imagine now, kama wabunge wa Kenya Kwanza peke yake ndio walikuwa wanakataa mambo mengi, sembuze kipindi ambapo wabunge wa ODM watajiunga pamoja na Kenya Kwanza kwa sababu Raila Odinga ameingia ndani ya serikali. Do you think they will accept the parliament to be dissolved so that tuingie kwenye uchaguzi? They won't. But ladies and gentlemen, we as the Gen Zs tuko na kitu kimoja kizuri ambacho kinaogofya hata viongozi ambao wako mamlakani. We have the powers on our hands. Tuko na mamlaka mikononi mwetu. Mamlaka hayapo mikononi mwa viongozi. Hata kana kwamba tumeweza kujaribu juu, chini, kando kando, kando kando na katikati kumshukisha Zakayo, hata kana kwamba hajaweza kushuka, tuko na mamlaka. Tuko na mamlaka. Trust me. Hata kana kwamba Zakayo hataweza kushuka, hata kana kwamba president wetu hataweza kushuka. Unajua namuita Zakayo kwa sababu aliweza kuaccept, we can call him. Tuko na mamlaka mikononi mwetu. Nimeweza kuona upande wa Facebook, nimeweza kuona upande wa Twitter, vijana wa Gen Z wameanza kukufa moyo, wameanza kukata tamaa. They have started giving up. Let me ask you, Maina, let me ask you Gen Z, why should you give up? Kipindi ambapo kama sio wewe Gen Z, Rais Ruto hangepunguza zile ziara zake ambazo alikuwa anakimbia kimbia. Oh, siku mbili yuko hapa nchini, siku zingine zote yuko rubaa za kimataifa. Just imagine grounding a president for 1 month is not a joke. Kumfanya president wetu amekaa hapa nchini is not a joke. So msianze kujidharau, msianze kusema oh, sijui Raila Odinga ameingia kwa serikali sasa. Now we have started losing a focus. Let's remain united. Kama sio huo umoja wetu hatungepata matunda. And in fact, kipindi ambapo nilikuwa napita pita kutafuta news ili niweze kuwapasha, I saw CNN presenter Mr. Larry Madowo akieleza kwamba hii leo aliweza kutua upande wa Nigeria. Kipindi ambapo aliweza kufika upande wa Nigeria, kwa sababu yeye ni mtangazaji wa CNN kituo cha mataifa, anajulikana kwamba yeye ni Mkenya. Alipoweza kufika tu uwanja wa Nigeria, wazee waliweza kumkaribisha na wakamuuliza, je, katika taifa lenu la Kenya bado wale vijana wadogo hivi wa Gen Z wanazidi kuandamana? Waambie waendelee kuandamana because wanatupea motisha. Just imagine kama sio huo umoja wetu hatungeweza kuinspire rubaa za kimataifa, because jinsi ambavyo unaona hapo Larry Madowo akaweza kuandika hivi: "Are Kenyans still protesting for different people? Four different people asked me at Lagos airport. Tell them to keep going. They have inspired us in Nigeria, an older man told me." Unasikia? Yani we have inspired. Tumeweza kuamsha na kuweza kujuza rubaa za kimataifa kwamba mamlaka hayapo mikononi mwa viongozi. Mamlaka yako mikononi mwa wananchi. Power belongs to people and not politicians. Let me highlight you. Unajua haya maandamano ambayo tuliweza kuandamana hayajaweza kwenda chini. Tuko na umuhimu wa maandamano ambayo tuliweza kuandamana kama vijana wa Gen Z, hata kana kwamba Raila Odinga ameweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Let me tell you, vijana wa Gen Z, msianze kukufa moyo. We should not start regretting why we protested. We should not start being not having unity, because just imagine tumefanya mambo ambayo hata Raila mwenyewe kipindi ambapo amekuwa opposition leader hajawahi leta. Number one, hebu niambie, kuna siku ambayo kweli Raila Odinga amewahi andamana hapa nchini, finance bill ikatupiliwa mbali? 2023 tuliweza kuandamana kipindi cha Azimio, but serikali haikuweza kutupilia mbali finance bill. So we must be proud of our protest. Number one, finance bill 2024 ambayo ilikuwa na ushuru mkubwa iliweza kutupiliwa nje courtesy of Gen Z. Incompetent CS were fired courtesy of Gen Z. Those are powers of Gen Z. Ruto, imagine, reduced touring the world. Kukuwa tourist aliweza kupunguza kwa sababu ya power of Gen Z. Just imagine wanasiasa kila weekend walikuwa wanapita pita kote nchini, magari, mandege kule juu angani kutuuzia uoga na siasa, lakini because of Gen Z protest wanasiasa hao wamepunguza yale makelele ambayo tulikuwa tunasikia kila weekend. Endapo tutapoteza focus, let me tell you, corruption itaweza kurejea kwa serikali. The protest will not end corruption, but it will reduce corruption. Trust me. Endapo tutatupa focus na tuanze kusambaratika, tusiwe na umoja, hawa wanasiasa hawa wataanza kupitisha sheria kama zile ambazo waliweza kupitisha zikaweza kutufanya tukaandamana. So let's remain united, tuendelee bado na maandamano. Kipindi ambapo serikali itaweza kuleta sheria ambazo ni mbovu, tunaandamana, wanatoa. Let's remain focused, let's remain united. Kipindi ambapo tuta remain united na focused, hawa wanasiasa hawataweza kutuletea nyefnyef. Trust me. What are we supposed to do, we as the Gen Zs? Because let me tell you, nimeangalia Zakayo haendi kushuka, haendi kushuka kabisa. What are we supposed to do as we wait for 2027 election so that we can send all of this government to home? Number one, sisi kama vijana wa Gen Z Tunafaa kuanza campaign online. Unaona hii kampeni ambayo tulikuwa nayo, serikali iende nyumbani, mpaka wakapunguza finance bill wakatoa. Now let's start that campaign motivating young Gen Zs wenye hajaweza kukata ID wakate ID, ID kikuja waregister kama voters. And in fact, mzazi, kama unajua mtoto wako between 20 up to 27 hajaweza kukata ID na hajaweza kuregister kama voter, in fact mfukuze, usimpe hata chakula, mfukuze atakana kwamba yuko kwake na hajaweza kukata ID ama hajaweza kujisajili kama mpiga kura, fukuza yeye, mwambie hivi, register kama voter ili 2027 tuunde serikali ambayo iko sawa. Number 2, kitu ambacho tunapaswa kuweza kufanya we as the Gen Zs, let's educate ourselves the importance of voting the competent leaders, not voting leaders based on their ethnic tribal. Tuwapigie kura, tujifunze jinsi ya kuwapigia wanasiasa kura kulingana na kuchapa kazi. Wacha tusipigie wanasiasa kura kwa sababu oh, huyu ni kabila yangu, oh, huyu amenipea 50. Hapana, tupigie wanasiasa kura kulingana na yale maono na ule ukakamavu ambao tunaona kwamba atakuja kufanya kazi. Finally, let's remain united. Huu mchakato ambao tulikuwa nao tuendeleze kuelekea kwa kaunti. Tuhakikishe kwamba pesa zetu kwa kaunti haziibwi. Mawaziri ambao watakuwa ni wabovu, let's call for their resignation, waende nyumbani. Hicho ndicho kitu pekee ambacho tutaweza tukakifanya tukingojea 2027. Tukiweza kusambaratika, let me tell you, hii serikali itaweza kutukalia. Tukiweza sasa kukata tamaa, oh, sijui Raila ameingia kwa serikali, oh, sasa hatupaswi kuweza kuandaa maandamano. Tukiacha maandamano, hii serikali itatukalia. So we are supposed kuendelea mbele tukiwa focused na united. What is your take, ladies and gentlemen?